Dawa yako inatakiwa ule uchafu wa kwenye filigisi ndio utibiwe. Lakini mganga baadaye kuambia nenda kale kuku, ule uchafu wa filigisi funga kwenye kitambaa lete. Hafanyi huo mchezo. Mganga acheze huo mchezo. Anakwambia lete kuku.
Aliyeshiba.
Anachinjwa pale, unamuona. Anapasuliwa huko. Nyama iliyowekwa huko, uchafu ule kwenye filigisi unaletwa pale kwenye meza, kwenye ofisi ya mganga. Anatengeneza ya kutengeneza, unaambiwa nenda.
Wala udai filigisi.
Filigisi ya nini? Wewe upewe filigisi ujisifu kwamba nimekula na mganga.
Wala kidali wala kidali.
We uli hata mchuzi, ngwala zenyewe zile miguu ile upewi, kichwa chenyewe hakupi. Unarudi nyumbani,
Dagaa.
umelipa hela nyingi kwenda kurudi, umelala hoteli na bado umejilipa nyingi zaidi kwa mganga. Na hata waganga wenyewe hela wanapata kweli, ikifika jioni unaachilia mgao mpaka unachoka. Vijana wananeemeka tu, maisha mazuri. Halo, halo. Mimi mwaka 92, 1992 nilikuwa na hela nyingi, nikasema niende kuzitumia. Napiga mahesabu, niende wapi kutumia mimi? Hela naenda kutumia wapi? Wakati mtu mmoja akaniambia nenda Dubai. Dubai haikuwa hii unayoiona sasa, haikuwa imechangamka kama sasa. Nikaenda Dubai, nikafika kwenye hoteli ya kifahari kweli. Kila mmoja ananishangaa. Yaani akanako, huyu analipaje hapa? Nafika na mimi nimekuja kutumia hela yangu.
Mali.
Nimekuja kutumia pesa yangu. Sini gas. Hakana kwa kana pesa haka. Nikiangalia kama mdudu, ukiangalia kama kamdudu fulani hivi. Nimekoma. Nilikuwa mzee kuliko hivi. Sio sasa hivi mimi ni kijana. Nilikuwa mzee. 92 hiyo ni mzee kabisa.
Sasa hivi baby.
Sasa hivi mimi ni baby. Naenda 92. 92 sijui wewe ulikuwa wapi? Mwaka 92 wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sasa mimi naenda kutumia pesa. Fika kule Dubai. Natumia pesa. Kila nikitumia naona haishi. Nikakutana na zungu moja hivi. Linatoka Finland nadhani. Mwambia, wewe umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kutumia hela yangu. Wewe una hela wewe? Nikamwambia, wewe usifanye mchezo, nitakuchapa makofi nikakulipie. Naweza kukuchapa makofi nikakulipia hoteli ukalala, ukala kila kitu, na siku ya kuondoka nikakukatia ndege, tiketi ya ndege. Ndege upande peke yako wawili na wahudumu 8. Wote wakuhudumie wewe uende kwenu. Akasema, akana jeuri kweli. Nilikuwa na 1.5 billion. Sio ya mwaka 2092, 1.5 billion.
Milionea wewe.
Bilioni B, sio milioni. Sio milioni, ni B. Bilioni yani milioni milioni zile zifike 1500. Mwaka 92. Noti kubwa kuliko zote ni ya 500. Ukipewa uzihesabu utakaa nazo mwezi mzima. Unakuja unahesabu unaweka, unafunga hesabu unaenda nyumbani. Unarudi tena kesho unahesabu, unaweka, unaona, utahesabu mwezi mzima. Wakati wa kuhesabu hiyo hela benki, walifunga benki. Benki ya Posta ilifungwa. Funga, hatuhudumii. Watu wote wako kule ndani wanahesabu hela.
Za mali.
Wasema sasa sikia, ukitaka benki, ilikuwa ni Tanga mjini, safiri hapa nenda Muheza ukaweke hela ukatoe huko. Hapa tumesitisha huduma, tunahesabu hela. Jamaa huyo anataka asafiri. Sasa najiuliza, hizi zote zimeletwa na wajinga fulani hivi ambao wameshindwa kula kuku kwake, ameniletea mimi kuku. Eti ni ujinga eh?
Wagalatia waliologwa.
1.5 bilioni. Nasafiri na ruka ndege mpaka. Sasa nimetumia, jamaa akaniambiaje? Hebu una shilingi ngapi? Nikaenda nikamuonyesha zile taarifa za kibenki. Naona hii. Yaani nimetumia hapa mpaka hapa, yaani sijadokoa hata kidogo. Kila ninavyotumia naamua nifanye fujo za kutosha, lakini haziishi. Akasema sasa ndugu yangu, utazeekea hapa. 1.5 bilioni utazeekea hapa, hazitaisha. Yaani utakaa hapa hata miaka kadhaa, haziishi hizi. Kama hela yenyewe ni haiishi. Sasa nakushauri tu, panda ndege hapa, nenda Miami, Marekani. Miami kule ndio kuna hoteli za kifahari. Kule ndio hela itaisha. Kweli Nikapanda ndege bana. Nikaomba kusafiri tena. Nenda ti Ulaya, Marekani. Miami, ti. Natua Miami, Marekani. Bichi Marekani. Kimwili sio kiroho. Tumia pesa kile. Nani wajanja wanakushawishi. Mheshimiwa, kuna boti zinaitwa Thunderbolt. Ni boti za kisasa sana. Inaweza ikaelea juu juu, inaweza ikakata kona ikazunguka, inaweza ikapita ikatembea kwenye mchanga chini ya bahari, ukaibukia kule, lakini huloi. Inakuwa na vioo, haingizi maji. Ni waterproof. Wewe unakaa ndani. Ije mvua lije jua, wewe usikii. Tunakutembeza huko, tunakupeleka kwenye visiwa huko ukatembee. Na panda mle. Tunatumia, nikija kuhesabu hela mbona ipungui? Ni nyingi. Kwa nini nakueleza hivi? Nakueleza hivi kwamba unajua ni neema ya ajabu leo unaombewa, unafunguliwa bure. Neema hii. Kwa mganga hauna hiyo. Ukishaambiwa wewe unatakiwa ulete kiasi fulani, fanya unavyofanya. Fanya unavyofanya mpaka ulete. Nimekaa kule miezi kadhaa, tumia fedha, nachukua watu. Nenda. Unabeba na kundi la watu, hili lote kundi la nini? Wote wanakuhudumia wewe. Kuna wachai, kuna wajuisi, kuna wakubadika nyama, wote wamepanda nao kwenye boti. Kuna wa masaji wapo, unazunguka nao visiwani, unarudi hotelini. Hela hizi wametoa wakulima, wametoa watu wa choka mbaya wanaogonga kokoto. Mheshimiwa anaenda
Miami Beach.
ifike mahali tuambiwe waganga inatosha, kuku zetu tutakula wenyewe, kula mwenyewe. 92 noti kubwa ni 500. Tena 500 yenyewe imeanza kutumika mwaka 91. Ndio noti mpya, wengine bado, mikoa mingine bado haijafika. Manake ukitoa hiyo 500 kuna 200 ndio noti kubwa. Kwa mikoa mingine ilikuwa ni baadhi ya mikoa ile maarufu ndio wana noti ya 500. Lakini mikoa mingi Tanzania mwisho 200 noti. Sasa hiyo hela ilikuwa nyingi sana. Nyingi sana. Lakini humo kinachofanyika, unakwenda unapeleka mali zako, unapeleka fedha, unaondoka na mapepo ambayo wengine ndio yamewasumbua mpaka leo. Mtu anakwenda anataka mtoto, anapandikiziwa jini.
Anaenda anazaa. Pata nafasi tutajifunza hiyo. Mtu anaenda anazaa mtoto, sio mtoto, ni takataka fulani. Mtu anakuwa na majini yanamsumbua, lakini alipeleka fedha kwa mganga, akaenda kutanua, kaenda kuspend huko. Halo. Unaenda kwa mganga unapandikiziwa majoka. Joka. Unakuja nalo joka ndani. Unakwenda kwa mganga, unafika unamwambia bwana, mimi nataka pale ninapouza ubwabwa, ubwabwa wangu uonekane ndio mtamu kuliko wote. Akiangalia hivi, anaona huyu ana kampuni ya maroli huyu, ila anataka kuuza ubwabwa. Bwana, kampuni ya maroli iko humu. Anasema okay, anachukua ile kampuni ya maroli anakusaidia kwenda kuuza ubwabwa. Wewe unauza, unasema yes, mganga kanisaidia. Angekusaidia angekwambia wewe kaanze kasafishe uwanja wa kupaki maroli yako, alafu urudi. Hapo angekuwa amekusaidia sana. Sasa utauza ubwabwa miaka mingapi? Utaendelea unasema mimi mzoefu. Hapa ninauza mwaka wa 18 sasa. Niko hapa kwenye kazi hii. Madereva wote hawa. Fulani, si unajua dereva basi yule, kabla ya kuendesha basi yule alikuwa anaendesha ka pick up kamchaga mmoja hivi. Alikuwa anasomba mbolea ng'ombe anapeleka shamba. Tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi amekuwa dereva wa basi. Mwaka fulani, unajua mwanangu yule alikuwa ndio amezaliwa, sasa hivi anasoma chuo cha ufundi. Mimi nina uzoefu. Lakini mganga wakati unaenda alikuwa anajua wewe ni mmiliki wa maroli. Unatakiwa uchukue tenda ya kubeba mzigo sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Unatakiwa uchukue tenda ya kubeba mabomba kutoka bandarini Dar es Salaam mpaka hapa Tabora. Unatakiwa kuchukua tenda ya kusomba kokoto. Uchukue tenda. Sio uendeshe, unamiliki. Unachukua tenda tu zile. Tenda za kupeleka kuni kwenye chuo fulani. Tenda za kubeba mzigo fulani kupeleka sehemu fulani. Ndio litakuwa uwe hivyo, na mganga aliona. Lakini waganga wanafanya makusudi. Makusudi kabisa. Makusudi kabisa. Na mimi nimefanya hiyo kazi ya uganga. Ila Yesu amenisamehe, usinitolee macho. Yesu amenisamehe. Kama uliniletea kuku mimi nilishakula, wala siwezi kukulipa.